Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kule anakwenda kwa Fabrice Ngoma, anachelewa pale, anachukua kule Gustav Simon Longkombe anachukua mpira kule sasa, lakini anaambiwa ni fair play. Kuna mchezaji mmoja yupo chini wa timu ya Dodoma Jiji akiwa anaugulia ugulia, yuko chini pale, lakini kumbuka tumia mabati ya Cover Max kutoka Alaf Limited, mabati ya rangi ya mgongo mpana, yani box profile, katika unene wa geji 28 na 30, yametengenezwa kuhimili mazingira magumu na huwa hayapauki haya mabati yao yanakaa muda mrefu, na utatumia misumari michache na mbao chache unapotumia mabati ya Alaf Limited ya Cover Max katika ujenzi. Yapo katika rangi sita, unachagua unayoipenda. Bati imara Cover Max kutoka Alaf Imara, ukiweka umeweka. Yupo chini pale Saido Ntibazonkiza, na itakuwa ni foul tapigwa kuelekea katika lango la timu ya Dodoma Jiji. Gift Choni, pambano limekuwa na pressure kidogo kwa timu zote mbili. Utakumbuka Coastal Union walipata tabu sana kwa Dodoma Jiji wakapigwa bao 2-1 wiki iliyopita.
Ya kwanza kinachonifurahisha ni namna ambavyo timu zote mbili zinafahamu namna ya kubadilisha kulingana na mazingira, kwa sababu mpira wa miguu sio pekee tu unachokiona katika uwanja, inategemea na pichi ikoje, inategemea na hali ya hewa ikoje, inategemea pia ni muda gani. Ukitazama mchezo ambao Dodoma Jiji walicheza dhidi ya Coastal Union, walikuwa wakipiga sana mipira mirefu, walikuwa wanacheza jihad football, wakilazimisha sana mashambulizi, lakini wameweza kubadilika katika mchezo huu wa leo. Wana defend, wanakuwa compact, wakipata mpira huoni wakipiga mipira mirefu, wanaanza chini, wanatembea taratibu wakipiga Leon passes na kutengeneza mashambulizi, kufanya build up, lakini pia wanapopoteza mpira namna ambavyo wana recover nafasi na kurudi kuendelea kudefend, ambao Simba wao wamekaa wachezaji wawili watatu, wawili watano kwa watatu, wakiacha wachezaji wawili nyuma, Kennedy Juma pamoja na Chefendo Maloni wakiwa wengi eneo la katikati, wachezaji watano wakipeana pasi mbili tatu hapa na pale na kutafuta mpenyo na kutengeneza shambulizi la kushtukiza, ambayo bado wamekuwa bora, lakini hawajaweza kuliona lango. Bado anahitajika goal getter katika mchezo huu, kwa sababu timu zote mbili zinacheza vizuri, timu zote mbili zinafika katika final third, lakini anakosekana pocha in the box ili aweze kuchukua mpira ule na kuweka kambani. Lakini mpaka sasa timu zote mbili zimecheza vizuri, timu zote mbili zinaonyesha nia ya kutaka goli katika mchezo huu, ingawa Simba wamekuwa bora zaidi kwa sababu mpaka sasa wameishafika mara saba katika eneo la mwisho la timu ya Dodoma Jiji, wakati Dodoma Jiji wakiwa wamefanya hivyo mara nne. Kwa hiyo inaonyesha Simba wao wamekuwa aggressive zaidi kuliko Dodoma Jiji.
Huyo ni Gift Choni ama Junior Kashasha anatambaa. Amekula nini leo?
Ah, leo nimekula ndizi, vitu vya nyumbani.
Vitu vya nyumbani, ndizi na nini?
Ndizi na nyama nimekula vizuri kabisa Jumapili leo.
Ndizi na nyama, shorti nyama ziwe nyingi. Na mimi nyumbani pia mchana nimekula ndizi na nyama na pilipili ya mwendo kasi.
Aha, hatari.
Mapafu yanakwenda vizuri, cardiorespiratory endurance iko vizuri leo.
Iko juu.
Unakuwa ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la timu ya Simba kutoka upande ule wa mashariki mwa uwanja. Goalkeeper Mgole anajivunja pale, yuko chini. Jana Jumamosi tulikuwa na miaka 2 kumbukumbu ya mwalimu Theogenex Alex Kashasha. Mpira umesimama hivi sasa. Junior Kashasha unajaribu kuvaa viatu vyake, lakini inaonekana ni vikubwa, ila unaingiza ingiza na unajaza makaratasi nyuma huku.
Na jana niliweza kuulizwa tena nikiwa hewani, nilizungumza kupitia TBC Taifa. Nikasema mwalimu alikuwa ana experience kubwa sana, alikuwa amefanya vitu vingi, alikuwa ameusoma mpira vilivyo ndani ndani, level za juu, ikiwa bado sisi ndo tunaanzaanza level za chini. Kuvaa viatu vyake ni shughuli nzito, lakini kwa yale aliyoniachia, kwa vitu alivyonifundisha, najaribu najaribu, lakini mpaka sasa bado tuna fight, bado tunaelekea huko, lakini mwalimu aliniachia jambo ambalo namshukuru sana, linanisaidia mpaka sasa, ingawa kwa namna moja ama nyingine kuvaa viatu vyake Mr. Jesse John sio kazi rahisi. Mwalimu nadhani wengi wanafahamu kazi kubwa ambayo alikuwa ameifanya katika huu mpira wa miguu.
Na kweli sio rahisi, mpira bado umesimama, Mgole anatibiwa pale uwanjani.
Ana dakika 6 mlinda mlango.
Babu yangu mzee Samuel Jeremia Kirumbi Kuga, Mungu amrehemu huko alipo, alikuwa akishangaa wakati mwingine anafanya udadisi kisha kwa mtu mzima anasema hii redio watu wanaongea wapo wapi humu?
Wamo wakaa humu ndani, kuna viti humu. Kola fundi mitambo anashangaa, lakini alikuwa anapenda kudadisi, tulikuwa tunacheka tu. Lakini mzee Kashasha yeye ni kama alikuwa ndani ya mpira, yaani ndani ya ule mduara mpira ndani mle alikuwemo.
Kabisa, kwa sababu football terminologies ambazo alikuwa nazo huwezi kuziona popote, yeye mwenyewe ndiye alikuwa anazifahamu na watu ambao mpira wao ni wa juu sana. Kwa hiyo yeye unasema kabisa alikuwa ndani ya mpira, alikuwa anauishi mpira na alikuwa anasoma sana kuhusiana na mpira wa miguu, ingawa pia alifahamu michezo mingine, alikuwa ni mwanamichezo Mwalimu Alex Kashasha.
RIP Theogenex Alex Kashasha. Unakuwa ni mpira kurusha kutoka upande ule wa mashariki mwa uwanja kuelekea lango la timu ya Wekundu wa Msimbazi, upande ule wa kusini mashariki umesharushwa kule na Abubakar Mfaume Ngalema ule, hapana, ni Anderson Solomon Kimweri. Wanachukua Simba mpira kule, Mohamed Hussein Shabalala anagonga moja ndefu kule juu juu huko sasa wanao vijana timu ya Simba kule na control pale Muzamiru Yasini. Sasa Muzamiru Yasini mpira ule, Muzamiru bado anakwenda na Muzamiru bado, milango ni migumu kwa timu zote mbili, si Simba wala timu hii ya Dodoma Jiji. Dakika ya 19 inagonga kule Kennedy Juma kule kwa Shomari Kapombe. Kapombe anaigonga lakini Emmanuel Martin anatoa mpira nje kwenda kuona kurusha. Dawa tatu kiboko maumivu na Rungu spray na wadudu wote na uruka na wanaotambaa. Bila kusahau Hitmax wembe bora kabisa huo unaonyoa mpaka vipele na Rungu Max Good Good wembe bora pia anakwenda kurusha mpira pale sasa. Ni Shomari Kapombe kule anarusha moja ndefu kule lakini anakataa kule Ngalema anaondosha katika tayari mpira umekwisha toka nje kule na kwenda kurushwa kuelekea katika lango la timu ya Dodoma Jiji kutoka upande huu wa magharibi mwa uwanja. Shomari Kapombe amesharusha mpira pale sasa tena nao tena kule nani Baleke anakwenda Baleke anakwenda Baleke anakwenda Baleke anakwenda Baleke anapiga chinga Baleke anakwenda kule. Anaweza kule Baleke anakwenda Baleke anakwenda Baleke anakwenda kule Baleke anakwenda kule anatambuka kule mpira pale ule. Anamdanganya pale mwamuzi. Kujifanya kana kwamba vile ameumizwa kule ameangushwa ndani ya box. Alipaswa afanye nini pale Chuni?
Walitengeneza move nzuri, kilichomcost Baleke ni acceleration yake ilikuwa ndogo kwa namna ambavyo alisubiri kureceive ule mpira baada ya kufanya decoy run. Decoy run ni aina ya run ambayo unaachia mpira afu unatembea kwenye njia ukisubiri ule mpira. Yeye alichelewa, hakuwa anaamini kwamba Onana baada ya kupokea ule mpira hata kuwa na Ian hata kanao mguuni. One touch alipofikia kaugusa, kwa hiyo kuchelewa kidogo akakuta tayari beki amefika pale, akaamua kumwadaa mwamuzi na kujifanya kwamba ameguswa kidogo, lakini alikuwa amefanya step over kuruka kidogo akiwa hajaguswa na mwamuzi akawa ameona kwa uzuri kabisa na kuruhusu mpira uendelee kutembea.
Raizini Hafidhi na yupo chini. Na mwamuzi anakwenda kuita watu wa huduma ya kwanza pale. Na maliza weekend yako na michezo ya kasino yenye bonus kama zote na Sport Pesa. Leo ushindi upo kwenye mechi Barcelona na Cadiz, Real Betis na Atletico na zingine kibao. Kujisajili na kucheza Sport Pesa, piga nyota 150 nyota 87 reli bila kukatwa makato ya aina yote. Tembelea sportpesa.co.tz au download app yao bure bila bando. Kwa msaada zaidi, huduma kwa wateja, piga 07711558. Hairuhusiwi kucheza kwa wenye umri chini ya miaka 18. Bado mpira umesimama. Naam. Na watatu kiboko maumivu na Rungu Max Gudi Gudi, bila kusahau Rungu Spray na wadudu wote na uruka na wanaotambaa. Rungu Max Gudi Gudi, wembe bora huo unanyoa mpaka vipele, bila kusahau Hitmax pia ni wembe bora unaodumu muda mrefu sana. Tumia mabati ya Cover Max.